Ijumaa hii tutakuwa na mkesha wa wanawake baada tu ya ibada, ambapo ibada ambayo tutakayokuwa nayo Ijumaa hii ni ibada ya kupakwa.
Amen. Amina.
Tutapakwa mafuta ya mafungo ya Pasaka yatakayokufanya maombi yako Pasaka hii yaweze kukubalika.
Amen. Amina.
Na kufunga kwetu katika Pasaka hii ni maombi ya masaa 12.
Yes. Amina.
Manake unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Jioni. Amen.
Jioni unapata kitu kidogo, unaenda mpaka asubuhi.
Amen.
Asubuhi tena mpaka jioni, mpaka siku ya Pasaka.
Jioni. Amina.
Usipende kula kula sana, na maombi haya Mungu atakufanyia makubwa, na mwaka huu utauona una tofauti na miaka yote ambayo Yesu aliyokupatia.
Amen. Yes.
Na sisi tutajitahidi hata kama tutakuwa na ibada hapa, lakini hata kwa njia ya madhabahu ya Yesu Kristo nyumbani kwako, tutakuwa tunashiriki maombi kwa pamoja na kukuongoza nini cha kufanya ukiwa nyumbani kwako, ili kwamba tuweze kwenda kwa pamoja, na ndani ya msimu wa Pasaka utastawi sana.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni jambo la ajabu kuona wenzetu, ndugu zetu Waislamu wamefunga na wako serious, lakini Wakristo tunababaika.
Amen. Yes.
Na hili kwa Nangomeni hatuwezi kulifumbia macho. Sisi ni sehemu ya maombi haya na ni sehemu ya Pasaka hii pia.
Amen. Amina.
Na ni lazima tuhakikishe sio hatutakuwa na Pasaka ya kuhadithiwa ama ya kihistoria.
Amen. Yes.
Tutakuwa na Pasaka halisi kwenye maisha yetu.
Amina.
Kama Pasaka ni kupita juu, ni lazima tupite juu kweli kweli.
Amen. Kabisa kabisa.
Utapita juu ama utapita chini?
Nitapita juu.
Nasema utapita juu ama utabakia hivyo hivyo?
Nitapita juu.
Kwa hiyo pamoja na kupakwa mafuta, sema amen, itatolewa chumvi ya kushughulikia afya, matatizo sugu ya kimaagano yanayoleta ambayo ni ya kudumu ya kimaagano, kwa maana ya kushughulikia maradhi yale makubwa.
Amen. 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 Amina.
Hebu sema makubwa.
Makubwa.
Maradhi nini?
Makubwa.
Makubwa. Kwa sababu ni wiki ya kurejeshewa afya, ni lazima tuhakikishe kama ni sukari inakusumbua inakuachia kweli kweli, kama ni presha inakuachia kweli kweli, kama ni kichaa kinapotea kweli kweli, kama ni kifafa kinapotea kweli kweli.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Nasema hivi, kama ni HIV inayeyuka kweli kweli.
Kweli kweli.
Hebu sema amina nzuri na Yesu apate kukusaidia.
Amina.
Kwa hiyo ndiyo kazi tutakayokuwa nayo siku ya Ijumaa.
Amen.
Tutapakwa mafuta ya mafungo ya Pasaka.
Amen.
Kama Yesu alikuwa akutambui kuwa sehemu ya Pasaka wake, atakutambua rasmi kupitia mafuta hayo yatakayopakwa siku ya Ijumaa.
Yes. Amen.
Lakini ni usisahau mkesha. Sema mkesha.
Mkesha.
Usisahau nini?
Mkesha.
Usisahau mkesha. Na siku ya Jumapili tutazindua kadi za sadaka ya Pasaka.
Amen. Amina.
Tutazindua upya kadi za nini? Pasaka.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yesu alinilaumu kwamba wiki mbili zilizopita tumekuwa na maombi ambayo ni makali sana.
Yes. Amen. Yes.
Maombi ambayo tulikuwa nayo ni kuondoka katika laana ya mateso, kwamba mateso hayatarudi mara ya pili.
Amen. Ya pili. Amen.
Alafu tumeingia kuondoa laana ya utumwa na kuingia katika baraka ya nini? Ya ukuu ama ufalme.
Amen.
Na ilitakiwa katika mwisho wa hizo ibada kila mtu awe na sadaka maalum.
Amen.
Lakini sasa nilipomuuliza tutafanyaje, akasema Tutaiunganisha katika msimu wa Pasaka, iwe ni sadaka ya Pasaka.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na wiki hii ya kurejeshewa afya mpaka kuelekea Pasaka, itakuwa na sadaka maalum ambayo itakuwa ni sadaka ya Pasaka.
Amen. Yes.
Msimu wa Pasaka ni msimu ambao Mungu alitoa sadaka wake ambaye ndiye Kristo Masihi kwa ajili ya kutukomboa.
Amen. Yes.
Na msimu huo Waisraeli walilazimishwa kila mmoja atoe mwanakondoo katika nyumba yake. Na mwanakondoo huyu alikuwa ni kimvuli cha Kristo, sadaka ya nani?
Amen. Yes.
Ya Kristo.
Amen.
Na Mungu mwenyewe katika msimu wa Ibrahimu nao alitoa sadaka ya Pasaka.
Yes.
Alipomwamuru Ibrahimu amtoe Isaka na yeye akamtoa mwanakondoo, ilikuwa ndio Pasaka kwa msimu huo.
Amen. Yes.
Sasa katika msimu huu kama Mungu anatoa sadaka, sisi si zaidi? Na maandiko yanasema ni heri mkono unaotoa kuliko unaofanya nini?
Yes. Unaopokea.
Unaopokea. Mwenye masikio na asikie maelekezo haya ambayo Yesu anatupatia kwa ajili ya msimu hii.
Amen.
Ni sadaka maalum kabisa kwa ajili ya Pasaka, ili unapokuwa katika msimu wa Pasaka maombi yako yaweze kwenda vizuri na Mungu aachilie mwanakondoo wake katika maisha yako.
Yes. Amina.
Ile amina unasema bado ni ya wasiwasi na haiwezi kukusaidia.
Amina.